Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana ubonyeze neno subscribe katika channel yako ipendwa Mnyasa Media, na bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali za michezo na habari zingine zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kati ya wenyeji NAMUNGO FC dhidi ya wageni wao wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club unaendelea katika uwanja wa Majaliwa kule mkoani Lindi, ambapo mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba wamepata bao moja kupitia mchezaji wao Willy Essomba Onana mnamo dakika ya 34. NAMUNGO nao wameweza kusawazisha goli hilo ndani ya dakika ya 39 kupitia mchezaji wao Sabato na mpaka sasa ni bao 1-1, yani Simba wana bao moja na NAMUNGO FC nao wana goli moja. Manake ni nini? Manake timu zote mbili zinaweza zikapata ushindi, kwa maana ya timu ile ambayo itaongeza juhudi na kuweza kusonga mbele kwa maana ya kupeleka mashambulizi zaidi ili kuweza kulihadaa lango la mpinzani na kuweza kuchukua alama zote tatu. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kwa maoni yako nafikiri nani leo ataibuka na ushindi? Nani ataibuka na alama tatu? Nani atamliza mwenzake katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, kati ya wenyeji NAMUNGO FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wametoka kutoka jijini Dar es Salaam kusafiri moja kwa moja mpaka mkoani Lindi kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya wenyeji wao NAMUNGO FC. Na ikumbuke kwamba Simba Sports Club hivi karibuni tu siku mbili tatu zilizopita wameweza kumfukuza ama kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Abdelhak Benchikha, na leo timu ya Simba inaongozwa na kocha mzalendo Mtanzania Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola na huu ndo mchezo wake wa kwanza kuinoa klabu ya Simba, na mpaka sasa ni mchezo wa NAMUNGO dhidi ya Simba Club ni 1-1. Tuendelee kusubiri hapa nini kitakachotokea, na sisi tutakuletea update zote hapa hapa kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.